Je, kufanikiwa kwa Mungu ni vibaya? Sio vibaya, lakini fanikiwa katika haki. Ukiona umefanikiwa kuna watu wamelalamika, wameumia, sio hiyo sio mafanikio. Imagine niko hapa, unajua kabisa kwamba watoto wangu ninyi hapa nimewachuna vya kutosha mimi kuvaa masuti, kununua magari mazuri, nimewachuna nyinyi mko vile vile miaka na miaka rudi. Ninachodanganya tu, Mungu atakutendea, Mungu atakuinua, Mungu atafanya, huu ni mwaka wako. Toa sadaka ya kuinuliwa. Unapanda, navaa masuti, nanunua magari makali, nakuja hapa. Alafu nasubiri one day niingie kwenye ule mji wa mbinguni. Never. Ule mji hawaingii watu wajanja. Ule mji wanaingia watu wasafi, sio wajanja. So kwenye layer ya imani unaanza kusafiri na Mungu. Unaanza sasa kwenye layer ya imani hapa nako unisikilize. Hapa ndiko ambako sasa unaanza kuinteract na viumbe vya rohoni kwenye layer ya imani. So ukiona huoni malaika, shida sio malaika, shida ni kiwango chako cha imani hakijawa na uwezo wa kuwavuta wakaja. Do you know hapa tulipo malaika amekaa hapa? Wapo? Unaelewa kitu eh? Tunao malaika. Mimi mwenyewe na malaika wangu ambaye nafanya naye kazi, naye nikitoka nje nikisahau kitu ananiambia, kama kinahusu mambo ya yani inakuja kufanya. Ananiambia umesahau kitu, narudi nachukua. Na malaika wangu hata hivi ninavyotembea hapa yupo. Wewe humuoni kwa sababu gani? Kuna kiwango chako cha imani hakijafikia. Na pia na wewe una malaika Mungu aliyekupa. Na ndio maana unaweza kutaka kufanya jambo baya. Hapo ukasikia kitu ukamwambia no, acha, usifanye. Lakini humuoni. Kwa nini humuoni? Kwa sababu imani yako ni ndogo. So kwenye layer ya imani ndiko ambako sasa Mungu anapotukaribisha kwenye ulimwengu wa kuona viumbe halisi vya rohoni. Siku moja kuna shuhuda ambazo mnaweza mkafanya hata uchunguzi mkazijua. Siku moja tuko mimi Lawrence ya Ima na Amani nyumbani kwangu magorofani, kwa nimepanga nyumba kubwa pale. Wallet ikapotea. Tukatafuta wallet kweli kweli, sisi tunaenda couch tukaisahau, sisi tulikuwa tunaenda kuosha gari. Sasa tuliacha huko, ikapotea. Natafuta wallet sioni. Kitu kinafanya ninaumia zaidi, leseni iko pale, sio hata hela. Tafuta wallet sioni. Nikamwambia Ima, Lawrence na Amani, njoni hapa, wakaja. Haya, kwenye vyumba vyenu hamna, kwangu hamna. Tunaomba hapa, tunaondoka. After tukirudi malaika awe amesharudisha. Sawa sawa. Jamani, mna namba za Amani, mpigeni mumuulize hivi vitu. Haya, tukaomba, tukafunga milango, tukatoka wote kwa pamoja. Tukaenda kwa Pastor Edmund kumsalimia tukiwa wanne. Tumerudi tunafungua mlango tukiwa wote, hamna alitangulia. Wote kwa pamoja. Tunafungua mlango wa kwanza wa grili, tunafungua wa mbao kwenye kocha ambao nilikuwa nimekaa, wallet ile pale kama ilivyo na dokumenti zake zote kama zilivyo, haijaguswa. Alafu ukiambia malaika wapo, unaona kama ni utani. Niambieni, tulikuwa wanne, tumeondoka wote, tumerudi wote. Nani aliweka wallet pale? Nani aliweka wallet pale? Huyo ameshuhudia siku moja tuko hapa, fungua gari imepotea. Nimefundisha hapa somo la nini? La antena. Huyo ameshuhudia. Nimefundisha somo la antena hapa. Fungua gari imepotea. Sijui imepotea chuoni, sijui imepotea wapi. Tafuta kila sehemu sioni. Fundi amekuja kurekebisha gari, imebidi aondoke kwa sababu funguo hakuna. Nikaingia ofisini, nikasema baba, nimefundisha kuhusu antena. Antena zangu zilocate, funguo zilipo wapi? Antena zangu wapi? Baadaye akaniambiaje, baba, itaonekana tu, usiogope. Nikamwambia mna shida. Yuko pale, mimi nikaingia ofisini. Nikasema baba, katika jina la Yesu, malaika ambao nafanya nao kazi wao wana uwezo wa kuona mimi nisichokiona. Waende kama ni chuoni nilikopoteza funguo, popote ambapo nilipoteza funguo wakazichukua wazilete, na nizione hivi kwa macho yangu kiuhalisia. Niko ofisini nasikia simu inaniambia toka hapa nenda shamba. Niko hapa ofisini, toka hapa nenda shamba. Natoka nenda kulia, nenda kulia, inama na inama, nafanya hivi, naona funguo kama zilivyo pale pale. Nikamwita nikamwambia baba mtumishi, antena. Akamaliza za rohoni, akasogea akapiga na hatua, akaangalia, he, ziko hapo. Jiulize, nimekuwa hapo natafuta kila sehemu sioni. After only prayer, after prayer, funguo ziko hapo. Alafu niambie malaika hawapo. Nani ameacha zile funguo pale? Wiki tunatafuta mpaka fundi amekuja ameondoka, lakini baada ya kuja tu ofisini hapa kuomba funguo, nafaa kuambiwa nenda shambani, naenda, ingia kulia, naingia, angalia chini, naangalia hizi funguo hizi hapa. Sasa jiulize huko shambani zimefuata nini? Ni vitu ambavyo tunaona kwa macho ya kawaida every day, lakini ukiambia malaika wapo, unasikia kama hawapo. We are making stories with angels every single day. Mkisikia naongea usiku peke yangu, usione kama ni peke yangu, naongea na watu. There are people that I interact with. Kuna vitu vya rohoni ambavyo naingia navyo. Kuna mambo yananitokea. Lugha ya kawaida ya kuzungumza sina, huwezi kunielewa. Nakosa lugha. Siku moja niko na mke wangu tumelala usiku, wakati Mungu anakaribisha kwenye viwango fulani vya utukufu. Kuna kiwango fulani nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu nakiomba. Mwaka huu ndo Mungu amenivusha kwenye hicho kiwango. Nilikuwa natamani kumwambia Mungu, Mungu nipe ladha kwenye mavitu yangu nayoongea. Mtu akisikia yamtamanishe tamani kukujua wewe zaidi. Nisiongee vitu vikawa vikavu vikavu tu. Nikiongea kitu kiwe na ladha, mtu akisikia tamani kwenda kujichimbia mahali. Nimeomba hiyo level haiji. Siku nyingine nikamwambia Mungu, basi naomba kama hii hapa level ni kubwa, basi naomba nipe level kukuelewa kwa ukubwa. Niko na mke wangu ametangulia kulala, mimi niko busy. Mimi ni mtu wa kusoma sana mambo ya rohoni. Amen. Nimemkuta amelala, nikalala. Mimi nikiwa nalala, nikwambie siri yangu. Mtu wa mwisho kumsikiliza ni mhubiri, sio nyimbo. Mtu wa mwisho kumsikiliza mimi ni mhubiri, yani mtu anayehubiri yoyote ambaye nampenda. So Mke wangu yupo sana anagombana na mimi kila siku. Unajua ukiwa mtu wa rohoni kuna vitu mwingine hawezi kuelewa. Wewe bwana, mimi niko hapa muda mfupi tu, uko busy, tuna simu na kila kitu. Yaani ni simu, simu, mahubiri, mahubiri. Jamani nipe hata hiyo masaa mawili, namtia moyo. Yuko hapa amelala, mimi niko na earphone yangu hapo. Kwa mahubiri, mke wangu ni mwepesi na kulala, anaenjoy maisha. So amelala zake hapa anaenjoy maisha na kila kitu, ameshaomba, ameshukuru Mungu. Mimi nataka kulala sasa. Nikamshukuru Mungu nikalala. Baada ya kulala kuna ugeni mzito ulikuja kwenye kile chumba. Sijalala usingizi wa fofofo. Naona kabisa nataka kuongea nashindwa, nataka kusimama nashindwa. Nikaona mvua inanyesha ya ajabu. Naona kabisa, naona. Na mke wangu atawaambia kitu mmoja mkimuuliza. Mvua inanyesha ya ajabu. Alafu malaika ananiambia kuanzia sasa tunakuingiza kwenye level ya utukufu. Hii level haikutaki uongee sana. Sisi tutafanya utakapoongea. Lakini sharti ni moja tu, utuhakikishie kuisema kweli ya Mungu hata pale ambapo hakuna atakayekuwa upande wako. Kwa ule muda anapata ule ugumu wa kujieleza, nikasema najaribu kupiga picha, ugumu gani nitaupata? Kwa nani hasa? Baada ya muda nikasema Baba, kwa kuwa ni mapenzi yako niko tayari. Nikapiga upofu. Nasikia sauti, sioni chochote. Watu wakanisemesha, wakanisemesha. Mavitu ya rohoni. Natamani yani kwenye Mungu wa roho naandika, lakini natamani kuamka niandike kabisa. Ingawa naandika kwenye Mungu wa roho kwa sababu niandike kwenye ufahamu wangu. Najua kabisa naandika ninavyosemeshwa. Lakini katika hali ya kawaida siandiki, lakini kwenye Mungu wa roho niko busy naandika. Natamani niamke niandike kiuhalisia. Siwezi. Nikaendelea kubaki huko. Naona mvua inanyesha. Kumbe ile mvua kunyesha, nilikuwa naongea kwa sauti kubwa, mke wangu sasa yeye hasikii. Kwa sababu ile mvua inaonyesha maana yake ina interact, yani ni kama mpaka kati ya mimi na yeye. So mimi nasikia mvua inanyesha, kumbe ni mimi inazuia sauti yangu isitoke. So nikaongea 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 nikaongea. Mara nyingi amekuwa akiniambia huwa anaongeaga, ananiambia wewe unaongeaga mara nyingi sana, sio nani ananiambiaga. So naongea naongea naongea. So baadaye wakaniacha, walivyoniacha ghafla mtu wa kwanza kumwamsha mke wangu. Kutoka kumwamsha hivi anaomba. Nikamsubiria amalize kuomba. Kumbe wakati ugeni umefika naye ameamshwa aombe. Kwa Mungu ameamua kumuingiza kwenye confusion, aanze kuomba ili asikie kinachoendelea. Mimi niwe busy huko. Cha kwanza nilimsubiri tu amalize kuomba, nikamwambia nenda kaangalie nje mvua inanyesha. Simama kaangalie. Hamna, nikamwambia kaangalie. Kama mkali akatoka. Mimi siwezi kuamka, ni mzito, nimebebeshwa mizigo fulani. Siwezi kuamka. Yaani akili yangu ni nzito, natamani tu hapo nipate sehemu tu ya kuongea tu kuandika tu. Akaamka namsikia kabisa, lakini siwezi kuamka, sifanya chochote. Akaenda dirishani akachungulia hivi. Akasema hamna mvua. Nikasema jamani, mvua yote ilikuwa inanyesha husikii chochote. Na mimi sisikii chochote. Nikaanza kumsimulia. Akaniambia kumbe nawe umesikia. Baada tu ya wewe kuja hapa baada ya muda fulani, nilisikia kama kuna hali fulani sio ya kawaida. Nikaogopa, nikajua labda tumevamiwa. Nikamwambia mtu wa Mungu, hatukuwa tumevamiwa. Ugeni kutoka mbinguni umetutembelea hapa. Kuanzia sasa jua hivi, sisi ni watu wa kutembelewa na malaika mara kwa mara. Haleluya. Level gani hii? Level ya imani. Kwa tunakwama kwenye imani wengi, na wengi tuko kwenye imani. Wengi tupo kwenye imani, lakini wengi tumekwama kwenye nini? Kwenye imani. Kwa sababu tunaishia kusema naamini, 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 naamini. Devota huyo hapo. Siku moja nilikuwa nimemwachia funguo gari yangu yule pale. Nimemwachia funguo gari yangu iko nyumbani kwake. Yeye nimemwacha sijui wapi. Tulikuwa tumeenda Sua kwenye ibada ya mtumishi Mungu mmoja toka Kabigumila sijui. So yeye amepanda pikipiki nyingine, yeye alikuwa na lau na mimi nimepanda pikipiki nyingine. Yuko na funguo ya gari. Ni jioni jioni. Nimefika kabla yake. Kuna vitu nasema hivi, tukiwaambia hamwezi kuamini kwa sababu havijatokea nyie. Muulize hicho kitu, amenguna niko kwenye gari na gari imefungwa. Yaani yeye yuko nje, anafungua gari hivi, gari imefungwa, anafungua siko nyumbani kwake yule pale. Jiulize nimeingiaje ndani. Funguo anazo, anafungua yeye, namwambia no, kalete funguo unifungulie nitoke. So kwa sababu niko ndani sasa, nina uwezo wa kufungua mimi mwenyewe nikiwa kwa ndani, nikatoa lock ikatoka. Lakini kuingia naingiaje? Sio mara ya kwanza. Tukiwa na amani tumefanya hivyo vitu mara nyingi sana. Kumtest Mungu, Mungu kumbe ni uhalisia kiasi hiki. Lakini kizazi tulichoko ni kizazi ambacho ukiwaeleza mambo haya kwao ni kama hadithi, haviwezekani. Hali ya kuwa kuna wenzako ambao wanatoka kwenye mji mmoja waenda kwenye mji mwingine. Jamani, mchawi ana uwezo wa kupaa akaja akakuroga ukiwa umefunga milango yako umelala. Si mchawi huyo? Wewe unashindwaje mtu wa Mungu? Maana ni kwamba kuna level ya kukua, kuna level ya kufikia viwango. Tuanze kutembea kwenye viwango ambavyo dunia inashindwa kutuelewa. Lakini tuangalie sasa tulivyo Kristo. Tunachotaka ni hela ya kula, tuzae na watoto, tufe tuende mbinguni. Unaenda mbinguni kivyepesi sana. Yaani unaenda mbinguni kivyepesi mno. Nenda mbinguni na mashuhuda. Nenda mbinguni na mashuhuda. Nenda mbinguni na mashuhuda, mtu wa Mungu. Umeelewa? Nenda mbinguni na mashuhuda. Lawrence, mwanangu wewe, hatuna hela. Sisi ni watumishi wa Mungu. Wewe mwenyewe unajua baba yako mimi ni mhubiri wa Injili, sawa? Hii simu hazina hela. Umeona masalio hamna. Nenda katoe hela.
Baba sio sema katoe hela. Nakuwa mkali, katoe hela. Shilingi ngapi? Katoe utakayojisikia, kwa sababu imani yangu nimeitega hapo. Dogo anaenda, baba amesema nikatoe hela, lakini anajua hamna hela kwa sababu ndo alikuwa anatoa hela zangu. Ameshika simu zote mbili. Anaenda kwa wakala TTT, hamna kitu. Baba hamna, toa hela. Yaani anachofanya nini? Nataka align kwenye imani yangu. Toa hela. Baba nimetoa, nasema hamna, toa hela. Nataka hela. Jaribu mpaka hela itoke. Ta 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 ta. Baada ya muda, daddy, Mungu ametenda 60,000. Naambia huyo ndiye mtu tunayemwabudu sisi. Imetoka wapi? Mimi nimetoa tu imetoka. Hii hapa. Siku moja nilikuwa na Devota akawa anaomba hela. Nikamwambia mimi sina hela, chukua simu hizi omba hela ingie. Huyo pale. Naomba hela kiasi fulani. Nikamwambia mimi sina hela, chukua simu hizi hapa omba hela ingie. Akachukua simu zangu akaomba zote mbili. Akaomba, mimi sijasikia akiomba, nimeomba tu simu. Baada ya muda tukiwa pamoja, mzigo ukaingia pa hapo hapo hapo, mzigo ukaingia pa. Baada ya kama dakika 15 20 mzigo ukaingia. Ni vitu ambavyo ukisimulia ni kama hadithi, lakini ni uhalisia kwa sababu ya lea gani? Imani. Shida ni kwamba unaamini imani kusema tunaamini, naamini. It's beyond kusema naamini. Imani ni kuwa na uhakika na jambo tarajiwalo. Unatarajia nini sasa wewe? Lakini kabla hujaomba imani, kuna kitu Mungu atakudai baada ya kukupa neema. Kitu gani? Uaminifu. Mungu atakuamini. Ili akifanya vitu kama hivyo utaenda kumzungumza. Haleluya.